Na tukiangalia masuala yanayofungana na vijana ni kwamba vijana waliosomea uvumbuzi na teknolojia ya kisasa wana matumaini ya kupata soko na kuboresha mapato yao kiuchumi. Hii ni baada ya shirika la mtandao wa kiuchumi wa IREN kuwasaidia kufungua soko. Kwa mujibu wa mikakati, wavumbuzi watapata fursa za shughuli zao kujulikana na kuuza ujuzi wao katika mataifa mbalimbali. Mkurugenzi wa shirika hilo James Shikwati amesema kuwa shirika hilo linatilia maanani ajenda nne kuu za serikali, masuala yanayohakikisha vijana wengi wanafaidika kwa ajira.
Hapa hivi sasa tuna vijana ambao tumekuwa tukifanya nao kutoka kaunti 14 za ile tunaita Lake Region Economic Block, ambao wamepitia kwa muda wa mwaka mzima, wamepitia maelezo ama wamepitia elimu fulani ambayo imewezesha kuvumbua teknolojia na suluhu za kilimo ambazo zinafaa kusuluhisha shida za kiagriculture ama shida za kilimo katika maeneo yao.
Vijana wetu ambao wamesoma wameanza kuona umuhimu wa kuwa watatuaji wa matatizo katika kaunti zao. So hakuna haja ya kusoma na kuenda kutatua matatizo ya watu Europa na hapa Afrika ama hapa nyumbani Kenya ama kwenye village yako unawacha watu wakiumia.
Na wakereketwa wa kutetea haki za kijamii eneo la Pwani sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuhamasisha umma dhidi wa mtindo wa kuuza ardhi kiholela kwa bei duni, hususan katika eneo bunge la Magarini.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi imetakiwa kuhakikisha kwamba inahamasisha umma dhidi ya uuzaji ovyo ovyo wa mashamba katika eneo hili.
Kila wizara katika county ama hata kama ni katika national government ije na mipango ya kuweza kuelimisha wananchi pale mashinani. Kwa kila wizara ichukue hiyo jukumu, na si jukumu peke yake, ni kazi yao, kwa sababu iko hata kwa katiba. Itakuwaje wizara ya land iko pale, kwa nini isiweze kuweka mikutano ya kuweza kuhamasisha wananchi, kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuwa na ardhi, ili wananchi wakaweze kujua ardhi itaweza kutumika namna gani, na umuhimu wa kuwa na title deed. Title deed itaweza kutumika namna gani, na waelezee madhara ya kuuza ardhi ovyo ovyo.
Ukweli ni kwamba watu wetu wanahitaji information, kwa sababu kama ninauza, ukinikataza niuze, ni nini ambacho umeniambia? Je, nimejua kwamba ni vibaya vile ninavyofanya?
Ni baada ya kubainika kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa Magarini wanauza mashamba yao katika bei duni ya hadi shilingi 5,000 kwa kila eka.
Katika sehemu zile za Chamari, basi until of late ardhi ilikuwa inaenda eka moja shilingi 5,000. Hata less than that, 5,000 kwa eka moja ama 3,000. Of late nimesikia angalau imepanda kidogo ni shilingi 10,000. Na zaidi kuna settlement scheme ilikuwa imeanza, survey ilikuwa imeanza kule. Hiyo survey kwa sababu ya differences za jamii ikasimamishwa.
Ardhi nyingi Magarini watu wanauza kwa bei ya kutupa, bei ya ovyo ovyo. Mambo haya yanaletwa na jambo moja tu, ni ulegevu ama uvivu wa viongozi. Viongozi wako na ufahamu, na ule ufahamu ambao wako nao hawataki kuelimisha watu wao.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na taendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.